Kikundi cha sifa kwa uharaka, na walioweka vitunga waweke haraka ili tukaweze kumtolea Mungu.
Oh, asali ya nyuki, asali ya nyuki, Yesu ni kama asali ya nyuki, onja usikie ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, asali ya nyuki, asali ya nyuki, Yesu ni kama asali ya nyuki, onja usikie ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya
Ry'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Tugeze mu mwanya wo kwiyegereza Imana. It's a time to worship God. During this time, I ask you that you open your heart and focus on God. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hili, ngome imesimama.
Uwema wako endelee kutujaza na rehema zako zitujale. Asante Baba kwa mtu yeyote uko hapa, asante na kwa sadaka. Endelea kubariki watumishi wako waliyetoa sadaka na kikumi na shukrani. Baba Mungu, watembelee, wapatie shukrani na siku ingine, wapatie sadaka na siku ingine, wajaze wale walitoa kikumi, maana ulikwisha agia huyu mtu anayetoa kikumi ataendelea kujaziwa kwa vitunga vyake. Watembelee wakuone, wajibie maombi yao Baba wa mbinguni. Asante kuwa pamoja na mmoja, na sadaka hii itunze vyema, mkono wako utembee ufike mahali ikitunzwa vyema, na kazi taenda kufanya iendelee kukutukuza Baba wa mbinguni. Asante, bariki watoto, bariki wa baba, bariki wa mama, bariki vijana wa kike na kiume, masaa haya kwa kupokea sadaka zetu. Na inua mikono yako Baba. Naendelea kuomba kwa juu ya neno la Mungu. Tunaenda kusikia kunena kwako kupitia neno lako takatifu. Endelea kuongea na mioyo yetu Baba wa mbinguni. Neno lako ni uzima kwa yule atakayesikia na kutenda. Uri Mana nziza, ijambo ryawe rigira ububasha mu mitima yacu, riduhanure, ritugororere inzira zacu zo kugororoka. Uwaje agaragara atayuzurijwe nawe, kandi abone igisubizo mu iri jambo ry'Imana. Umukozi wawe tumushyize mu kiganza cyawe Mwami Mana. Ubwira Mose uti kuri izo nkweto, nawe Mana ngo uyu muhezagire aje guhagarara hera avuga ibyawe. Mwami w'Imana, avugane natwe, turateze amatwi. Haleluya. Uduha amatwi yumva icyo twase n'umwambuzi mu izina rya Yesu Kristo. Atutwara icyo tumvise, iri jambo rigendane natwe aho tuzorivuganaho kandi baryumve ku bwamwe yaradusiguriye. Urakoze Mwami, turamagaje ububereho bwawe, utugwanira umwuka wose uja gutuma tutumva ijambo ryawe neza, ariko duhezagirwe nawe. Abagwaye bakire, abafise umubabaro babona amahoro mu izina ryawe Yesu Kristo. Wumve gusenga kwacu. Ndagushimiye mwungere mwiza, Data wa twese, izina ryawe habwe icubahiro. Umwami w'Imana turagushima, namwe muyera mucunguzi mwiza, wowe uvugana natwe byinshi mu izina rya Yesu Kristo. Uramusenze nizigiye. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mwingine wa kusikia neno la Mungu. Na kutakia siku ya leo ufungue masikio, ufungue na roho yako, usikie ni kitu gani Mungu amekuandalia siku ya leo. Usikubali shetani aweke mafikirio yako mbali, ama shetani aweze kukuibia. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa neno. Makofi, makofi mengi kwa mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nongeye kubaramutsa shengero ry'Imana,
Nawasalimia tena kanisa la Bwana na ninawaona mnapendeza.
kandi ndabona musa neza. Uko mbona musa, aba ariko musa no mu mitima.
Hivyo hivyo mnavyoonekana na ndani ya mioyo yenu muonekane hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hanyuma tutarasoma ijambo ry'Imana,
Kabla ya kusoma neno la Mungu,
ibyo nza kuvuga ntimugire ngo nije ndavyivugisha.
yale nitakayoyasema msifikirie ni mimi ninasema.
Ndazi ko harimo abantu bakunda gufata ibintu bisanzwe.
Walio wengi wanapenda kuchukulia mambo kawaida,
Kumbure hari ico Imana izobigomba.
huenda kutakuwepo kile Mungu anachokitaka.
Twagomba abavuye kuva muri Afurika baririmba bashira intoki hejuru mw'ishengero.
Waliotoka kule Afrika wakiwa ni waimbaji kanisani, mikono juu.
Umuntu yoba aririmba ari mw'ikwaya hano ntamanike.
Kwa yule anayeimba akiwepo hapa asiweke mkono juu.
Tugomba abahora baririmba kuva muri Afurika bashitse hano bikabagora bamanike.
Waliokuwa ni waimbaji kule Afrika lakini walipofika hapa wakashindwa kuendelea.
Abahora baririmba kuva muri Afurika,
Nyosheni mikono vizuri jamani.
manika, manika, ntimutinye.
Mikono juu.
Abahora baririmba kuva muri Afurika,
Waliyekuwa wakiimba Afrika walipofika hapa wakashindwa kuendelea, mikono juu.
Ce muhaguruka, ce muhaguruka.
Simameni pale mlipo.
Haguruka.
Simameni.
Haguruka.
Simameni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nta bandi basigaye.
Kama unajua ulinyosha mkono, simama juu pale ulipo.
Nimuze, nimuzino, nimuzino.
Njoo hapa mbele.
Nyaruka. Ce muzino.
Njoo. Njoo hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaba wahora uririmba kuva muri Afurika ukaba watinye.
Kama unajua ulikuwa ni mwimbaji kule Afrika na umeogopa, na kuomba ulipo usimame ufike hapa.
Nagomba ndagusabe aho uruhaguruke ushike hano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iki ni ikintu bita check up. Imana ihaye check up.
Mungu anafanya ukaguzi.
Mwe kuva muri Afurika mwahora muririmba?
Kule Afrika mlikuwa ni waimbaji?
Mlikuwa mnaimba? Okay. Ngomba ndabaha iminota 5 kila muntu wese aduhe chorus.
Niwape dakika 5 kila mmoja atupatie chorus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishengero muhaguruke, ishengero muhaguruke.
Kanisa tusimame.
Duhera hanyene.
Naanzia kwa huyu kijana.
Kombire mu Gifaransa canke mu Congereza canke mu Ilingala turaririmba tu.
Kwa lugha yoyote ile, wewe imba tu. Tuanzie hapa karibu.
Sinari nzi ko wangirira neza uku, sinari nzi ko wangirira neza uku, sinari nzi ko wangirira neza uku, wangirira neza uku, warakoze Mana.
Koma amashi, mumuhe.
Sinarinzi ko wangirira neza uku, sinarinzi ko wangirira neza uku, sinarinzi ko wangirira neza uku, wangirira neza.
Kazi muje muingie makorale mtumikie Mungu.
Turabahaye karibu mwinjira makorale muririmbe mu bandi.
Bwana Yesu asifiwe. Musubire mu cyicaro.
Nendeni mkakae.
Imana ishimwe.
Amen.
Nagomba ndabateguze umunsi muzoba mubonye bampaye umwanya,
Niwaandae wakati watakaponipa muda,
nzoza ndatora muri mwebwe nyene.
nitakuwa nikiimbisha kati yenu.
Sifa, witegure kuzotera ikorasi.
Sifa, ujiandae kwa ajili ya chorus.
Muhaguruke, muhaguruke.
Acha tusimame.
Ataiko ya mwana Nzambe, ataiko ya makoro ezananzera. Oh, ataiko ya mwana Nzambe, ataiko. Oh, ataiko ya Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Reka mpe nk'umwanya aba bantu nibo bafise kwirunga umunyu ikakiryoha, hariho utundi bokongerako.
Watu hao waweke viungo kwenye wimbo huu ndio watuimbishe wimbo
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
huu.
Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo inasema hivi,
Ururimbo ruvuga ngo
anakuja mwana wa Mungu.
araje umwana w'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madame, kuya hapa, kuya hapa, kuya hapa haraka. Kuya hapa haraka, kuya mbio, kuya mbio. Bila kuchelewa. Bila kuchelewa, njoo, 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 njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makofi yako, makofi yako, licha usikie sauti.
Gukoma amashi kwawe, gukoma amashi kwawe,
Uimbe kama vile unasikia, kama usikie, piga makofi.
nubwo wowe udatahura uririmba, niba utabyumva koma amashi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babu wangu, chukua nafasi. Kwa kuwa umetupa hiyo nafasi.
Kuna mwingine anabaki kwa kule. Wakumatishe mtoto.
Mama Jile. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amewafanyizia surprise. Si ndio? Si ndio? Lakini najua kwako haitakuwa surprise. Okay? Nyimbo ambayo mchungaji ameomba ni hii moja tu. Azali Koya, Mwana Nzambe. Tunaenda na Christina, chukua ngoma. Fanya haraka.
Henry. Henry.
Mfanye haraka kwa juu ya kuchunga muda, mfanye haraka.
Mama, twende. Hey.
Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo.
Ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha.
Awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Tugomba tuze kumva amajambo y'Imana,
Tunakwenda kusikia neno la Mungu.
kandi sinza ko batevya.
Pia sitowakawiza.
Nagomba ndagusabe uze gukurikirana
Ningekuomba ufuatilie vizuri.
amajambo y'Imana arisobanuye.
Maneno ya Mungu yanajifafanua yenyewe.
Turasoma gusa hanyuma duca duheza.
Tutasoma tu kisha tunamaliza.
Thème y'amajambo y'Imana tugiye kumva
Maneno ya Mungu tunayokwenda kusikia,
ivuga ngo guteramira ubugingo bwawe.
kuwa macho kwa ajili ya uhai wako.
Ngo guteramira ubugingo bwawe
Kuwa macho kwa ajili ya uhai wako.
niko urwinjizo rw'amajambo y'Imana ruvuga.
Hicho ndicho kichwa cha maneno.
Imana ishimwe.
Amen.
Ariko nagomba mbaze gatoya
Lakini nataka niulize swali.
ko tuva mu mihira yacu tukaza hano mu ngoro y'Imana,
Tunapotoka nyumbani na kuja hekaluni mwa Mungu, tunajiandaa na kujipaka mafuta.
kandi tukigira neza, tukisiga utuvuta, kandi Imana ibaravye irabona ko muri abantu beza pe.
Pia Mungu akiwatazama anaona ninyi ni watu wazuri.
None uko turi beza niko turi beza mu mitima?
Je, tulivyo wazuri na ndivyo tulivyo wazuri ndani ya mioyo?
Ijambo ry'Imana murazi ko hari aho rivuga ngo ntimushatse ku rukoba gusa, ntimube abo gushatsa ku rukoba gusa.
Neno la Mungu linasema msipendeze kwenye nje tu, msiwe wa kupendeza nje tu.
Bisobanura ko iyo dusa neza ku rukoba
Tunapofanana vizuri kwenye mwili wetu, na hivyo hivyo ndivyo tufanane ndani ya mioyo yetu.
aba ariko dusa neza no mu mitima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbega muriteguye kumva inzamba?
Je, mnajiandaa kwa ajili ya tarumbeta ya Mungu?
Nagomba ndababaze, muriteguye kumva inzamba?
Na wauliza, mko tayari kusikia tarumbeta ya Mungu?
Kandi uko tuza hano tumenye ko hazoba umunsi mubi
Tunavyokuja hapa tujue kwamba itakuwepo siku mbaya
ku bantu batazi Imana.
kwa wale wasiomjua Mungu.
Abakoze neza, ijambo ry'Imana ritubwira ko ari ukuja mw'ijuru.
Waliofanya vizuri, neno la Mungu linasema wataenda mbinguni.
Mugabo bakoze nabi, ijambo ry'Imana ritubwira ko ari ukuja mu muriro.
Kwa waliofanya vibaya, neno la Mungu linatuambia kwamba wataingia motoni.
Mbega urumva ko ukwiye guhunga uwo muriro?
Je, unajisikia unaweza kukimbia moto huo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hari ikintu kimbabaza, kandi si jewe gusa, coba kibabaza n'abakozi bose.
Kuna kitu kinachoniumiza. Pia sio mimi peke yangu, huenda na watumishi wote.
Abakozi b'Imana iyo bahagaze hano ntako batagira kuvuga ubutumwa,
Watumishi wa Mungu wanaposimama hapa, wanafanya wawezalo ili kuhubiri neno la Mungu, na wanawaonyesha njia nyepesi au njia sahihi.
kandi babereka inzira nziza. Mugabo ikintu mpaye mvuga kibabaje,
Lakini ninachokisema chenye kuhuzunisha,
iyo hageze umwanya wo kwihana,
inapofika muda wa kutubu,
nico kintu ngomba mvuge kibabaje.
hicho kitu ndicho ninachotaka kukisema kinachohuzunisha.
Nta bantu bihana.
Hakuna wa kutubu.
Biva kuki?
Inatokana na nini?
Ni ukuvuga ko turaberana?
Je, wote ni watakatifu?
Reka da.
Hapana.
Hariya mu ngo zacu turavugana nabi n'abagore bacu, turavugana nabi n'abagabo bacu, turavugana nabi n'abana bacu,
Huko nyumbani kwetu tunasema vibaya na wake zetu, tunasema vibaya na waume zetu, tunasema vibaya na watoto wetu,
turidodomba.
tunajisemea semea maneno maneno.
Ibyo byose ni ibintu bisaba ko twihana tukiyeza.
Yote hayo yanatupasa tutubu, tujitakase.
None mugomba tubigishe ingene muzohora mwihana.
Je, tuwafundishe jinsi gani mtatubu?
Hari igihe ushobora kuba ngaho ukava mu ntaco wiyagiriza.
Unaweza kuwepo hapo na kusema mimi sijidai kitu.
Eka da. Urazi icyo Imana igomba?
Rahasha. Je, unajua kile Mungu anakitaka?
Imana igomba ko twese, ntubone uko kwa mungana, naho mwohaguruka hano mugafukama hakazima, abandi bogoma bagafukama imbere y'intebe.
Mungu anataka wote hapa nyote mkisimama na kupiga magoti hapo, wengine kupiga magoti kwenye viti.
Icyo Imana, umusaruro wo kumva ijambo ry'Imana cyangwa inyungu,
Kwenye faida za kusikia neno la Mungu
ni uko abantu bihana bakezwa.
ni watu watubu watakasike.
Aho niho uca umenya ko abana b'Imana biteguye kumva inzamba,
Hapo ndipo unasikia kwamba watoto wa Mungu wako tayari kusikia tarumbeta.
naho ataco woba wiyagiriza.
Na hata kama hujidai chochote, unakuja na kupiga magoti na kusema, Mungu, angalia mimi ni mwenye makosa, niko duniani, mara nyingi ninakosa kwenda njia zako.
Uraza ugafukama ukavuga ati: Mana, ehe raba ndi umunyamafuti, ndi mw'isi, nama nahushije umurongo wawe. Imana muri ayo majambo uvuze ibiza yakumvise kandi ikiguharira.
Mungu katika maneno hayo umeyasema, anakuwa amekusikia na akusamehe.
Ingorane rero tugira, Satani aguma acinyiriza kuri iyo ntebe.
Tatizo sasa tunalolipata, shetani anazidi kutukazia tukae kwenye viti.
Urazi niba wahaguruka ugafukama
Ukisimama na kupiga magoti,
ngo baca babona ko wihanye, ugiye kwihana ibyaha.
wataona umeenda kutubu dhambi.
Siko bimeze.
Sivyo hivyo.
Imana igomba ko twama twihana twiyeza.
Mungu anataka tujitakase tukitubu kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumvugire ngo amina. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ubwoko bw'Imana,
Ukoo wa Mungu.
Iyo tuvuze ubwoko bw'Imana, tuba tuvuze abakijijwe, abamenye Yesu, abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo.
Tunaposema ukoo wa Mungu, tunawasema wale waliookolewa, waliomjua Yesu, waliyempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tumenye kwihana ico arico,
Tujue kutubu ni nini.
tumenye kwiyeza n'ico arico.
Tujue kujitakasa ni nini.
Iyo umuntu yiyeza, yiyeza turya tuntu tumwanduza tugomba kumukura ku murongo w'Imana:
Mtu anapojitakasa, anajitakasa vile vitu vyote vinavyomfanya asitakasike na kuacha mstari wa Mungu, kusema sema maneno, kufyonza wengine,
kwidodomba, kumyoza umufyo mwene so, kubwira ijambo mwene so rikamubabaza, hanyuma ushitse hirya ukisubiramo ukabona ati ijambo naho narivuze
kumwambia ndugu yako neno linaloweza kumhuzunisha. Ukifika huko na kujifikiria kwamba ingawa nimesema neno lile, singepaswa kusema, nimemkosea mwenzangu,
sinari nkwiye kurivuga, natsitaje mwene data, ukaca umushikako mugasabana imbabazi
na ukafika kwake na kumwomba msamaha, yanakwisha.
bigahera. Kandi mumenye gutanga imbabazi ico arico, mumenye gusaba imbabazi no kuzitanga ico arico.
Na mjue kutoa msamaha, kuomba msamaha na kutoa msamaha ni nini.
Ntabagira umuntu azoza ati ndagusabye imbabazi,
Asiwepo mtu wa kukwambia nakuja kukuomba msamaha, na wewe usije ukamjibu sijatembea na msamaha,
nawe ngo uce umwishyura ngo nta mbabazi nagendanye. Oya, kuko abagomba ko muheza irya ngorane yabaye hagati yanyu,
kwa sababu yeye anakuwa ametaka mumalize lile tatizo.
kandi no gutahura ko byose biterwa n'umugwanizi Satani.
Na muelewe ya kwamba yote yanasababishwa na shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hari ikindi nagomba ndababwira,
Kuna kitu kingine ningependa niwaambie.
ico kintu kandi mugifate mugishyire mu mitwe, mukimenye.
Kitu hicho mkifikirie na mkijue.
Iyo umuntu ashikiwe n'ibibazo
Mtu anapokutwa na matatizo
atangura kugira amakuvyo,
huanza kuwalaumu watu,
mbere akanavuga ngo Mana ni kuki ibi bintu bimbako?
na huenda akamlaumu Mungu na kuuliza kwa nini Mungu haya yanatokea kwangu.
Mbe wari uzi ko Satani ashobora kugusaba,
Je, ungejua kwamba shetani anaweza kukuomba?
akagusaba ku Mana kugira ngo arabe ingene wihangana?
Anaweza kutoa ombi kwa Mungu kwa ajili yako ili Mungu aangalie unavumilia vipi.
Hari n'abantu iyo bashikiwe n'igeragezo badatahura ko igeragezo ryabashitseko.
Kuna wengine wanapokutwa na jaribu hawawezi kuelewa kwamba majaribu yamewafikia.
Bwana Yesu asifiwe. Iyo mvuze uko rero Satani aragusaba ku Mana,
Ninaposema kwamba shetani hukuomba kwa Mungu, umwangalie Yobu.
cukubitiza amaso kuri Yobu. Uzi ko Satani yagiye gusaba Imana Yobu,
Shetani alienda kumuomba Ayubu kwa Mungu.
akanamubwira n'amajambo akavuga ati uzi igituma kubaha Yobu?
Na shetani akamwambia Mungu, unajua kwa nini Ayubu anakuheshimu Mungu?
Ati ni ukubera wamuhaye itunga n'abana, ibyo byose nico gituma akubaha.
Ni kwa sababu umempa utajiri na watoto, ndio maana nakutii.
Ati womera nk'ubimwaka,
Ingewezekana umunyang'anye hayo, angeweza kukukufuru.
ati woraba ko atakurogotako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aho niho uca umenya ko Satani ashobora kugusaba ku Mana, niho uca ubitahurira.
Hapo ndipo unaweza kuelewa kwamba shetani anaweza kutia ombi kwa Mungu ili akupate wewe.
Imana yaciye ivuga ati ibyo atunze,
Mungu alisema yale anayoyamiliki yote alionayo yatumie utakavyo, lakini usiguse uhai wake.
ibintu byose afise, aturabikoresha uko ugomba, ati mugabo ntukore ku mutima wiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
None ntiwumva ko Satani yari yasabye Imana ngo agende kwa Yobu kumugerageza?
Tunasikia kwamba shetani alikuwa ameomba Mungu ili aende kwa Ayubu kumjaribu.
Ijambo ry'Imana ritubwira ko Yobu yaciye umubiri wose waciye ukwira ibihuti,
Neno la Mungu linatuambia kwamba mwili wake wote wa Ayubu ulipatwa na majipu,
amatungo yose yari afise n'abana bimuvako.
utajiri wote aliokuwa nao na watoto wakaondoka.
Mugabo Yobu ntiyigeze ngo ahereze amafuti ku Mana ngo avuge nabi.
Lakini Ayubu hakuweza kumkufuru Mungu na kusema vibaya.
Yagumye asenga Imana, agumana ukugororoka kwiwe.
Alizidi kumuomba Mungu, akakaa na utakatifu wake.
Abantu buno munsi nabo uvuganye gatoya na mugenzi wawe,
Wa siku hizi sasa, mkiongea na mwenzio kidogo tu,
no mu rusengero ntugomba kuhagaruka.
na kanisani mimi sirudi.
Ze muratahura amageragezo ingene abashikako.
Muyaelewe majaribu yanavyotokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Reka ntange akarorero kuri Mama Venansiya.
Acha nitoe mfano kwa Mama Venasia kuvumilia.
Wihangane. Mama Venansiya ni umuntu yihanganye kandi yarashikiwe n'ibigeragezo byinshi,
Mama Venasia ni mtu ambaye alivumilia na alikutwa na majaribu mengi kweli, lakini hayakumukatisha tamaa.
mugabo ntibyamuciye intege. Yagumye asenga Imana, ashira umutima ku Mana.
Alizidi kuomba Mungu, akaweka roho yake kwa Mungu.
None ushikiwe n'igerageza ryo kubura inzu,
Ukifikiwa na jaribu la kukosa sehemu pa kuishi na kukutoa nje ya nyumba na kutafuta nyumba ukakosa, je, jaribu hilo si zito?
bakagukura mu nzu kugeza aho urondera inzu ukayibura, wumva iryo geragezwa ringana iki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mugabo kubera uguma usenga Imana, Imana itibagira uwayo.
Lakini kwa sababu ya kumwomba Mungu, na Mungu hawezi kumsahau aliye wake, Mungu ana njia nyingine anazozitumia na mambo yako yanatengenezeka na kuwa kwenye mstari.
Imana ifise izindi nzira icishamwo, ibintu byawe bigahera bikaja ku murongo. Abahimbaza yaririmbye ngo iki?
Je, himbaza wamesemaje?
Erekeza umutima wawe ku Mana yacu,
Ielekeze roho yako kwa Mungu wetu, hakuna chochote utakachokikosa.
ntacyo uzobura. Nimba rero indirimbo muzifata ibisanzwe, harimo ubutumwa budasanzwe.
Kama mnachukulia kawaida nyimbo, kuna injili isiyo ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muzingurure ibitabo byanyu muri Matayo, ari Icongereza, ari Igiswahili, ari Kirundi.
Tukunjue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mathayo, wa Kiingereza na wa Kiswahili na Kirundi.
Matayo 24,
Mathayo sura yake ya 24,
tutaza guhera ku murongo wa 44.
tutaanzia mstari wa 44,
Ariko mwibuke ijambo ry'Imana twavuze ati thème cyangwa urwinjizo ko ruvuga ko ari uguteramira ubugingo bwabo.
na tumkumbuke neno tulilosema, kichwa cha maneno ni ukae macho kwa ajili ya uhai wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Musome Matayo igice cya 24,
Mathayo mtakatifu 24, tutaanzia mstari wa 42 hadi 44.
turahera ku murongo wa 42, turageza hariya kuri 44. Uw'ikirundi arasoma, uw'igiswahili wa 42 turageza kuri 44. Wahabonye asomye?
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Yes.
Matayo igice ca 24, turahera ku murongo wa 42 kugeza kuri 44.
Yes.
Havuga ngo: nuko mwame mugavye, kuko mutazi umunsi umwami wanyu azozako.
Aho nyene nuko mwame mugavye kuko mutazi umunsi umwami wanyu azozako.
Kesheni kwa sababu hamjui ni siku gani
Bandanye usome.
Ariko ibi mubimenye,
mfalme wenu atakapokuja.
Ngo ariko ibi mubimenye.
Haya myafahamu.
iyaba nyene urugo yari asanzwe azi igihe igisuma kiziramwo, yogavye ntiyokunze ko inzu yiwe yimbwa. Nuko namwe mwame mwiteguye, kuko umwana w'umuntu azoza mu gihe mutiyumviriye. Amena.
Imana iguhezagire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akubariki. Amina.
W'igiswahili mukurikirane uko nyene.
Kwa Kiswahili karibu. Mufuate hivyo na wa Kiingereza atasoma.
Uw'igiswahili ahejeje, uw'icongereza acasoma.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 42 hadi 44.
Amina.
Inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yu haja. Amen.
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 Uw'icongereza.
Kiingereza.
We read in Jesus' name.
Amen.
Therefore, keep watch, because you do not know on what day your Lord will come. But understand this, if the owner of the house had known at what time of night the thief will come, or was coming, he would have kept watch and would not have let his house be broken into. So you also must be ready. You also must be ready. I think that's the hand. Yeah, that's for the 4 there.
44. Amen.
Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 12 ku murongo wa 35.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 12 mstari wa 35.
Mukurikirane ijambo ry'Imana ririsobanuye neza, nta byinshi tutakuvuga. Mukurikirane.
Mufuate vizuri maneno yanajitafsiri yenyewe.
Ukirundi atangure, mukurikirane kujya nyene.
Ku mutwe w'amajambo havuga ngo: tube maso turorere databuja. Mwame mukenyeye kandi amatara yanyu yame yaka. 36, namwe muse n'abantu barorereye shebuja igihe agarukira ava mu bukwe, ngo niyaza akaramutsa bace bamwugururira. 37, hahirwa abo bashumba abo shebuja azoza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri, azokenyera abicarike aze abagaburire. Amen.
Amena.
Amen.
Ukiswahili abandanye.
Kwa Kiswahili endelea.
Luka 12:35 hadi 36 inasema,
35 hadi 36 na 7.
viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi Iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Amen.
Amena.
Amen.
Mungu akubariki. Wa Kiingereza.
Imana iguhezagire ucongereza.
The word of the Lord said, be dressed. Hello, sorry. Oh, the word of the Lord said, be dressed ready for the service and keep your lamps burning. Like many waiting for their masters to return from a wedding banquet, so that when he comes and knocks, they can immediately open the door for him. It will be good for those servants whose master found them watching when he comes. I tell you the truth. He will dress himself to serve, will have them recline at the table, and will come wait for them. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu nashimwe.
Amen.
Twavuze ko temi y'aya majambo cyangwa urwinjizo
Tumesema kichwa cha maneno
rivuga ko ari uguteramira ubugingo.
kuwa makini kwa ajili ya uhai wako.
None ijambo ry'Imana hano
Neno la Mungu hapa,
Bibiliya itubwiye ngo iyaba nyene urugo yarazi igihe igisuma kiziramwo,
Biblia imetuambia wazi kwamba mwenye nyumba angejua wakati gani mwizi atakuja,
ngo nyene urugo yokwamye agavye,
mwenye nyumba angekuwa macho,
ngo ntiyokunze ko inzu yiwe yibwa.
hangekubali nyumba yake iibiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Urumva yotumye n'ubuhiri canke icumu,
Angekaa na rungu au na mshale,
ariko ntibishoboka.
lakini haiwezekani.
Ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo iki?
Lakini neno la Mungu linasema muwe makini
Nuko mwame mugavye, ngo kuko mutazi ukuza k'umwana w'umuntu.
kwa sababu hamjui ujio wa mwana wa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uca wibaza none wogaba gute?
Unajiuliza unaweza kuwa macho vipi?
Uko ukwiye kugaba muri wewe wogaba gute?
Unavyopaswa kuwa macho ndani mwako ni vipi?
Iyo ni Bibiliya iriko iravuga.
Ni Biblia inasema.
Ijambo ry'Imana hari aho ritubwira ngo tube maso turorere databuja,
Neno la Mungu kuna sehemu linasema tuwe macho tumungojee bosi, kwa sababu atakuja wakati tusioutegemea.
ngo kuko azoza mu gihe tutiyumviriye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu nashimwe. Ngaha bama badukangurira ibijanye n'amahombi,
Mara nyingi wanatuasa kuhusu maombi, lakini hatutaki kuitikia.
mugabo ntitugomba kuyitaba. Ico ni kimwe mu kintu kiguha kugaba.
Hilo ni mojawapo la kukupa tahadhari.
Reka mvuge ati abasenzi Imana ibahe umugisha, n'umuntu wese asenga ku giti ciwe Imana imuhe umugisha.
Waombaji, Mungu awabariki, na yeyote anayefanya maombi kwa niaba yake Mungu ambariki.
Kandi nawe wamufata umwanya ukisengera,
Na wewe unayechukua muda wa kujiombea, Mungu akubariki sana.
Imana iguhe umugisha. Ndazi uriko urasenga usengera abakozi, ugasengera ishengero.
Unapoomba uwaombea watumishi, unaombea kanisa.
Imana ishimwe.
Amen.
Ngo nuko mwame mugavye kuko mutazi umunsi canke isaha.
Muwe tayari kwa sababu hamjui siku wala saa.
Ngo iyo abanye n'urugo ngo yarazi igihe igisuma kiziramo,
Mwenye nyumba angejua saa ngapi mwizi atakuja, angekuwa macho, angekubali nyumba yake ibomolewe.
yogavye ntiyokunze ko inzu yiwe yibwa. Hariho ibanga Imana yaduhishije.
Kuna siri Mungu alilotuficha.
Iyaba umuntu yarazi umunsi wo gupfa kwiwe,
Mtu angejua siku ya kufa kwake,
umuntu yociye agenda agateka amacikeni canke akagura intama akayotsa imbaba, akagombya akanatumira n'abagenzi,
mtu angeenda na kuandaa kuku au kununua kondoo mzima na kuandaa barbecue, au akipenda awaalike na marafiki ale na kushiba, kwa sababu angejua kesho ama kesho kutwa nitakufa.
akarya agahaga kubera yoba yamenye ati ejo canke hirya y'ejo ndopfa. Iryo ni ryo banga Imana yaduhishije.
Sasa hilo ni siri Mungu alituficha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ariko ijambo ry'Imana riko ritugabisha ngo twame tugavye, wamugavye nanjye name ngavye.
Neno la Mungu linatuonya tuwe macho, uwe macho na mimi pia niwe macho.
Ahantu ubona ko turi hano, aho woza wumva inzamba ivuga, urumva utiteguye rero ngaho
Tunaona tuko hapa, tarumbeta inaweza kulia. Kama hujajiandaa hapo sasa, wewe unaingia motoni.
uca mu muriro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndababwire, hari ibihe bihambaye twimirije.
Niwaambie, kuna nyakati ngumu ambazo tunazikaribia.
Hazogera igihe uzovyuka urondere Uwo muri kumwe nimba azoba ari mukuri,
Itafika wakati utaamka Umtafute utakayekuwa naye hapo, kama atakuwa yuko kwenye ukweli, utakuta ameondoka mbinguni.
umubure yidugiye mw'ijuru. Kujya kw'ijambo ry'Imana rivuga ngo aho babiri bazoba bari umwe azoja n'uwundi arekwe,
Kama vile neno la Mungu linasema, wawili watakuwa pamoja, mmoja ataondoka, mwingine aache.
niko bizogenda. Amatelefone azocana canako, ati jewe mwarimu namubuze, pasiteri namubuze,
Simu zitapigwa huku na kule. Mimi mwalimu sijamuona, mchungaji simuoni,
umuririmbyi twaririmbana ntawe mbona.
mwimbaji fulani naye haonekani.
Ico gihe bizoba bikomeye.
Wakati huo utakuwa ni wakati mgumu.
Nico gituma tutakwiye gufyina.
Ndio maana hatutakiwi kuwa wazembe.
Mashahidi yaririmbye ngo iki?
Ni nani nakumbuka mashahidi wa Yesu wameimba vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngo urabikora nkihorera mukibaza yuko mpwanye nawe.
Unatenda hayo na nyamanza, unafikiria ninafanana na
Niko baririmbye. Ehe. Maana yake y'iryo jambo
isiguro ya hilo neno muwe mmeweka kichwani.
mube mwarisize mu mitwe. Mu rugendo rwo kuja mw'ijuru nta gufyina.
Katika safari ya kwenda mbinguni sio kucheza.
Hanyuma reka mvuge ku bantu biyemeje gukorera Imana.
Ni wataje wale waliojikubali kumtumikia Mungu.
Mureke kurabagana.
Acheni kuwa wa huku na kule.
Guma muri Yesu ushikemo neza neza.
Baki ndani ya Yesu na ufike ukae kabisa kabisa.
Wumve ko ibikorwa ukora bitazoherera aha mw'isi.
Ujue ya kwamba kazi uzifanyazo hazitoishia hapa duniani.
Wumve ko uzobironkera ingero itagabanije.
Ujue ya kwamba utapata thawabu ya kutosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo tugendeshwe na Mpwemu.
Neno la Mungu linasema tuongozwe na Roho.
Ngo niho tutazoshitsa ivy'akameremere kacu kipfuza.
Na hapo ndipo hatutoweza kutimiza yale tabia zetu zinahitaji.
Ingorane dufise
Tatizo tulilonalo, tunatumiwa na tabia za mwili.
dukoreshwa na kameremere k'umubiri. Mpwemu w'Imana ntari muri twebwe.
Roho wa Mungu hayumo ndani mwetu.
Nico gituma uhura ingorane ziri mu mashengero.
Ndiyo maana makanisani unakuta kuna shida.
Ugahura umukristo ntabonana n'uwundi.
Unamkuta Mkristo haelewani na Mkristo mwenzie.
Ugahura umukozi ntabonana n'uwundi.
Unakuta mtumishi haelewani na mtumishi mwenzie.
Kubera iki? Tugendeshwa na kameremere z'umubiri.
Kwa sababu tunaongozwa na tabia za kimwili.
Bwana Yesu asifiwe. Tuba abana b'Imana bashitse,
Tuwe wana wa Mungu wenye tabia njema, tuwe Wakristo wenye tabia njema,
tuba abakristo bashitse, n'abatubona babone ko turi abana b'Imana.
na wale wanaotuona kweli waujue sisi ni wana wa Mungu.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo muri umunyu w'isi,
Neno la Mungu linasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
ngo iyo umunyu ushize uburyohe,
Chumvi ikiishapo utamu wake, faida inakuwa imeondoka.
ngo naco uba ukimara, ngo utabwa hanze ugakandagirwa n'abantu.
Chumvi hicho hutupwa nje na watu ukikanyaga.
Rindira ndakubwire igisobanuro y'iryo jambo.
Acha nikwambie ufafanuzi wa neno hili.
Uri umukristo ukifata nabi,
Ukiwa Mkristo na kujiongoza vibaya
ukava mu majambo y'Imana, ukava mu buntu bw'Imana, bazotangura kugutitura bavuga ati umwe yari umuririmbyi,
na kuacha maneno ya Mungu, unaacha uwepo wa Mungu, watu wataanza kukudharau na kusema ona alikuwa ni mwimbaji, ona tulikuwa tukimwona akiingia kanisani.
umwe twahora tubona atonda mu rusengero, aho uzoba utitutse.
Hapo tayari utakuwa umedharaulika.
Iri jambo rivuga ngo umunyu iyo ushize uburyohe,
Hili neno lisemalo chumvi kinapoisha utamu wake, ufafanuzi wake ni huo.
insobanuro yaryo niyo. Kumbure baba babona kuri umukristo,
Huenda wanakuwa wameona we ni Mkristo, kuna wanaokuona kwamba umejaa uwepo wa Mungu, lakini unapojiongoza vibaya,
baba babona ko wuzuye ubuntu bw'Imana, mugabo umaze kwifata nabi uca uboneka ukundi kuntu,
hapo unaonekana kivingine,
kubera nta buntu bw'Imana baba bakikubonamwo.
kwa sababu uwepo wa Mungu haupo kwako tena.
Uca uvuga uko ugomba, uca ugenda uko ugomba, uca ubwira umuntu uwo ari we wese uko wigombeye.
Unasema utakavyo, unatembea utakavyo, yeyote unamwambia utakavyo.
Imvugo z'abantu b'Imana,
Sauti ama usemi wa watu wa Mungu kunakuwa kunyenyekea, kuna kusema kwa upole,
haba guca bugufi, haba kuvuga wiyoroheje, n'abakubona bakabona ati urya n'umuntu w'Imana.
na wanaokuona wanaona wewe ni mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Subira usome ayo majambo y'Imana. Hera aho wahereye.
Rudia utusomee neno la Mungu, anzie pale ulipoanzia.
Tugomba duheze, tugomba tuheze.
Tunataka tumalize.
Hera aho wahereye. Je niko nigisha, ndasubiramo kabiri kabiri kugira ngo abantu bumve.
Hivyo ndivyo ninavyofundisha, mimi narudia rudia mara mbili mbili watu waelewe.
Matayo 24, 42 kugeza 44 havuga ngo: nuko mwame mugavye kuko mutazi umunsi umwami wanyu azozako. Ariko ibi mubimenye, iyo abanye n'urugo yari asanzwe azi igihe igisuma kiziramwo, yogavye ntiyokunze ko inzu yiwe yibwa.
Nuko namwe mwame mwiteguye, kuko Umwana w'umuntu azoza mu gihe mutiyumviriye. Amena.
Amen.
Amena. Mu Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yu haja. Amen.
Amena.
Amen.
Kiingereza.
Kwa basomyi b'icongereza.
Therefore, keep watch, because you do not know on what day your Lord will come. But understand this, if the owner of the house had known at what time of night the thief was coming, he would have kept watch and would not have let his house be broken into. So you also must be ready, because the Son of the Man will come at an hour when you do not expect him. Amen.
Amen.
Amena. Nizere ko abikirundi bumvise,
Kwa Kirundi wamesikia, kwa Kiswahili wameelewa, pia wa Kiingereza nao wamesikia.
ab'igiswahili bumvise, n'abicongereza bumvise. Hasigaye aho usenga Imana
Inabaki kwako uombe Mungu
ukibaza ati mbega nkwiye kugaba gute?
na kujiuliza, natakiwa kuwa macho namna gani?
Teramira ubugingo bwawe bicitwa uyu munsi.
Kuwa macho kwa ajili ya uhai wako ingalipo leo.
Kugaba canke guterama
Kuwa makini au kukaa macho
ni ukuraba kirya cose cokubuza cogukura ku murongo w'Imana,
ni kuangalia kile chochote kinachoweza kukufanya uache mstari wa Mungu, uachane nacho.
ukitatura naco, ukitatura naco, hanyuma ukibuka ko ukwiye kwa musenga Imana.
Kisha na ukumbuke kwamba unapaswa kumwomba Mungu.
Turabahaye kazi.
Tunawakaribisha.
Umurago wamaze gushika, kandi ikinye niki kizobagiriza
Wameshaweka mkeka hapa, na hii ndio itakuwa shtaka ama itakuwa ni shahidi.
ati baransasa nkabura bapfukamako ikinye niki.
Mlango huu utakuwa ni shahidi.
Turabahaye kaze, mwihane, mwiyeze bantu b'Imana.
Tunawakaribisheni, mjitakase watu wa Mungu.
Imana igomba ko twihana, Imana igomba ko twiyeza, nivyo Imana igomba.
Mungu anataka tutubu. Mungu anataka tutakasike. Hayo ndiyo Mungu anayoyataka.
Reka gukomantaza imitima, ntaco bimaze.
Acha kukaza roho, hakuna faida.
Turabahaye kaze.
Tunawakaribisheni.
Abakozi b'Imana nico bashiriweho, babafashe gusenga Imana.
Watumishi wa Mungu waliwekewa hilo. Karibu mnisaidie kuomba Mungu.
Turabahaye kaze,
Tunawakaribisheni.
mwihane, mwiyeze, nivyo Imana igomba.
Kubona.
Turabahaye kaze.
Karibuni, tunawakaribisheni.
Naho mwohagurukira rimwe twese tugapfukama hano,
Hata mkisimama pamoja na wote tukapiga magoti tukimwomba Mungu tukiwa wote tumepiga magoti, Mungu wa mbinguni anapendezwa na hilo.
tugasenga Imana twese dupfukamye, Imana iri mw'ijuru birayihimbara. Turabahaye kaze. Reka gukomanaza umutima,
Tunawakaribisha. Acha kupaja mioyo yenu.
tahura umenye ko ukwiye kugaba,
Jua ya kwamba unatakiwa kuwa macho.
tahura umenye ko ukwiye guteramira ubugingo bwawe.
Jua ya kwamba unapaswa kuwa macho kwa ajili ya uhai wako.
Ufukama ubuhaye uteramira ubugingo bwawe,
Unapopiga magoti mbele za Mungu unakuwa macho kwa ajili ya uhai wako.
ubuhaye witandukanya n'ibyakwanduje. Turabahaye kaze,
Tunawakaribisha.
turabahaye kaze.
Oh.
Nawe usigaye mu ntebe, ibyiza ni uko wotsinda iryo jwi rikubwira ngo guma wicaye.
Na wewe uliyebaki kwenye kiti, yaliyo mazuri ni kushinda sauti hiyo inayokuambia endelea kukaa.
Baduka kuri iyo ntebe dupfukame, Umwami aguteze ibiganza
Simama hapo ulipo uje upige magoti. Mungu anangoja akipiga mikono yake juu ili akusamehe.
kugira ngo akugirire imbabazi. Muri ya myidodombo yawe, muri kwa kwiyumvira kwawe,
Maneno yako ndani ya kufikiria kwako, njoo ujitakase.
ingo wiyeze, Imana ikweze gutungana.
Mungu akutakase, akutengeneze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jewe rero ubuvugishwa bw'iwanje
Mimi utabiri wangu ni kusoma Biblia, sio wale wanaotazama hivi na kusema wewe toka huko njoo.
ni ugusoma iyi Bibiliya. Sindi ba bandi baraba uku bakavuga ngo wewe vayo. Oya, iyo ngabire ntayo mfise.
Mimi sina hiyo karama.
Ntayo mfise. Aho yaba nari mfise ingabire yo kugenda ngira uko.
Sina karama hiyo. Lakini
Bamwe baba baca bahisha n'amaso.
wengine wangekuwa wanapitisha macho yao.
Oya, je ndakubwira ijambo ry'Imana hageze umwanya nkaguhamagara, niko kuvugishwa kw'iwanje.
Mimi ninakwambia neno la Mungu, ikifika wakati nakuita, huo ndio unabii wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Reka dusenge Imana.
Acha tuombe Mungu.
Reka duhe kaze Pastor David akurikirane Pastor Bosco bace basenga Imana.
Tunamkaribisha Mchungaji David, atafuatana na Pastor Bosco waombe Mungu.
Kaze.
Turagushimiye Mana ugira neza, Mana nyene amahoro, Mana nyene urukundo, Mana nyene ukwizigirwa.
Habwe icyubahiro Yesu. Ego kibirenge.
Nyakubahwa, ijambo ryawe ryatugezeho kuri uyu munsi, kandi byumvikana ko kiri ku ntebe y'imbabazi ugiharira abaguhungiyeko.
Haleluya. Ego mwana.
Ubu bwoko bwawe buraciye bugufi imbere yawe Mwami uri mw'ijuru, bashaka imbabazi ziva kuri wewe ngo zongere zibabeko.
Uhabwe icyubahiro Kristo.
Ni wewe Mwami uharira ibyaha byacu, ni wewe Mana uharira ibigabitanyo byacu, ni wewe utwoza Mana tugahinduka abera.
Izina rya Yesu. Ego mwana. Urabazi ukabasobanukirwa kurusha uko biyizi mwana. Kandi mu mitima yabo umwe wese yamaze kukubwira icyo yifuza kumugiriramo neza.
Amaraso yawe aratunganya, amaraso yawe aragororotse. None harira ubwoko bwawe Mana, girira neza abaguhungiyeko, ubaharire wongere ubahe amahoro mu mitima yabo, ibyagiye bibagwanya byose bibakugweho.
None Mwami Imana nubumvire baciye bugufi bagapfukama imbere zawe, ubemere gusha kugira ngo Mwami Imana ibyababaza amahoro ibyo byose bitsindwe mu izina rya Yesu Kristo.
Hari n'abandi bagize ubwoba byanse ko bapfukama imbere yawe, nabo nyene ubababarire ubagirire neza, amaraso yawe yongere abatunganye.
Maze ubemerere Mwami bashishikare kumva amahoro mu mitima yabo kandi bashishikare kugukorera bagororotse.
Icyo tubasabiye n'uburinzi n'amahoro biva kuri wewe, bibandanye bibana nawe ibihe byose.
Byose uzoba ukoze Mwami, ubagirire neza mu izina rya Yesu.
Ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba, wewe ni mwema, tena Bwana unatosha.
Haleluya.
Watu wako wamepiga magoti mbele zako. Kwa hiyo Mungu, naalika damu yako ya utakaso ipate kutakasa maisha yao, mioyo yao, Mungu wetu Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu. Amina.
Unasema mioyo yetu ni hekalu lako. Ulisema mwanadamu sichafue nyumba yangu na nyumba yangu ni mwili wenu ambao niliowapea.
Amina.
Tazama Bwana, watu wako Mungu wetu wameenda Bwana kuanguka chini ya miguu yako.
Mu izina rya Yesu.
Wametambua kwamba kuna sehemu yule mwivi alikuwa Bwana amejipenyeza ili kuiba ile ambayo Mungu ni neno lako ndani mwao. Kwa hiyo Mungu nakuomba kwa muda huu Bwana watakase na damu yao, warudi tena upya. Mbingu Bwana kwa muda huu zifunguke Bwana kwa ajili yao, wakubali tena upya Baba yangu, useme tena Bwana kwa ajili yao, waongoze pia Bwana, watawale. Asante Mungu, nahitaji kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu awe mwalimu mkuu kwa ajili ya maisha yao Jehova. Naomba Mungu nikiamini kwa kuwa Bwana Mungu utatenda hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo, naomba nikiamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Reka duhe Diakonista asengera abarwariye mu bitaro n'abarwariye mu mihira.
Acha tumpe. Tunamkaribisha Sema Shesta aombe kwa ajili ya wagonjwa walioko hospitalini na manyumbani kwao.
Mwami, izina ryawe rihabwe icubahiro.
Oh, yes.
Turagushimiye Data wa twese, uri Imana nyamana, Imana ikiranuka muri byose, Imana ishobora byose, Imana izi byose. Turagushimiye kuri uyu mwanya mwiza, umwanya ukomeye turi imbere yawe mubyeyi wacu. Turakwinginze umanukane imbaraga zawe no gukiza kwawe, ugendera abarwayi bose aho bari mu bitaro hirya no hino mu mpande zine z'isi, ubakozeho ukuboko kwawe n'ubuvuzi bwawe bukomeye, ubagirire neza.
Izina rya Yesu. Ego mwana. Yesu.
Ndabizi umuntu iyo aryamye ku gitanda ntashobora kugushima, ariko nakira azaza mu nzu yawe agushimire.
Wongere ubareme ubahe gukira mu izina rya Yesu. Yego.
Abo bose ubagereho Mana, ubagirire neza, abo tuzi n'abo tutazi.
Abagwaye amaso ubahe kubona ukundi mu izina rya Yesu.
Ukuboko kwawe ni kurekure ntikwananiwe gukiza.
Abagwaye imitwe wongere ubahe kumva bahema neza mu izina rya Yesu.
Mu izina rya Yesu Kristo, ukore hose kandi ugire neza.
Ababuze intege muri bo bumva amagara make ubaha amagara mu izina rya Yesu.
Turagushimiye kuko ugira neza, turagushimiye kuko uri Imana y'urukundo, turagushimiye kuko ushobora byose.
Mu mihana, mu mabohero, mu bitaro bikuru na bitoya, ubahe gukira mu izina rya Yesu.
Imbere yawe niho tubonera amahoro, imbere yawe niho tubonera gukira, imbere yawe niho hari byose, imbere yawe hari ubuzima, imbere yawe tuhakura amahoro.
Mwami Imana, bakwizeye ntibamaramaye, nabo bizeye ko ushobora kubakorera igitangaza. Natwe ubwacu turabasengeye Mwami ngo ubahe gukira mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Ngwino Mwami Yesu, umanuke. Kandi ndagushimiye kuko ubera hose icyarimwe.
Abaganga b'isi bashobora kuvuga ibi, ariko wowe urazi biba bikwiye.
Urakoze kuko ubikoze, urakoze kuko ubyumvishe.
Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo,
Tubisabye Imana ni mu izina rya Yesu Kristo wanesheje.
amen.
Abumvise amajambo y'Imana mwese, Imana ibahezagire.
Wote mliosikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
Mubarikiwe sana. Mungu awabariki kwa neno lizuri. Tunafika muda mwingine. Mama kiongozi tunamkaribisha Ako na la kusema, alituomba muda. Karibu sana, karibu sana kwa uharaka.
Sauti hakuna.
Wamama munaitwa, wamama munaitwa, abamama muhaguruke.
Abakenyezi aho muri muhaguruke,
Mama mwese muhaguruke.
Sana sababu leo ni sikukuu ya wababa. Kama
Nashima rwose kubera umunsi n'umunsi w'abapapa.
mnatuona hapa leo tunafurahia juu leo ni siku ya Father's Day.
Tubona hano imbere yacu kubera ari umunsi mukuru w'abapapa.
Ndio maana tuko hapa sisi wote wa mama tunaendelea kushukuru Mungu kwa juu.
Nico gituma turi hano ababyeyi twese turashima kuri uyu munsi.
Alisema wababa ndio kichwa ya nyumba,
Imana yaravuze ko abapapa ari bo umutwe w'urugo,
kama vile Yesu ndio kichwa chetu cha kanisa.
nk'uko Yesu ari we mutwe w'ishengero.
Na leo ilionekana wataalamu walisema wafanye sikukuu ya wababa leo,
Abanyabwenge nabo babonye ko bikwiye bashyiraho uyu munsi wo kwibuka abapapa.
na sisi tulikumbuka siku baba yetu mzazi tunamhitaji akuwe hapa mbele
Natwe turibuka umupapa wacu w'ishengero, tumusaba ashike hano imbere.
kiongozi, na hatuna kitu cha kukupa baba,
Naco dufise cyo kuguha,
lakini kwa ajili ya wababa wote tuliona tumsimamishe baba kiongozi,
kubwo abandi bapapa mwese twabonye ko twohagurutsa umubyeyi w'ishengero.
sababu kama baba ndio kichwa, baba yetu sie wote ni baba kiongozi.
Niba papa ari we mutwe, uyu ni we mutwe wacu twese nk'umurongozi.
Wa baba na wamama sisi wote ndio baba yetu huyu.
Abapapa n'abamama, uyu ni we papa wacu ngaha.
Ndio maana tulimchagua kwa siku ya leo tufurahi pamoja naye,
Amen. Na tukaona uyu munsi tunezerwe hamwe nawe,
tukamkumbuka tuna kitu kidogo sana, lakini papa,
tumwibuka ku kintu gitoyi cyane, ariko gitoyi cyane papa.
lakini tunaona baba
Reka nkamwe ba papa bandi
wamama wakasema wafanye kitu ya maana kwa baba yetu,
abamama baravuga reka dukore kino kintu kubwo umubyeyi wacu,
sababu hatuyafanyaka hata kitu kimoja juu ya baba.
kubera ko nka papa wacu
Na hii ndio kitu kidogo sana ambayo tumefanya kwa siku ya leo.
icyo ni cyo kintu gitoyi twakoze kuri uyu munsi.
Ndio hiyo baba, tuliona tupatie tu kale ka kitu kadogo kwa siku ya leo, na Mungu aendelee kuwabariki wa baba wote, sababu mmeendelea kutulinda sisi wa mama.
Namwe kandi Imana irahezagira abagabo mwese, Imana iduhezagirira hamwe namwe
Presence yenu nye baba ndio maana tuko hivi leo sisi wa mama.
ku bubereho bwanyu abapapa, nicyo gituma mubona tumeze gutya natwe abamama.
Mnaona mnatupodoa, tunangara.
Muradusiga turasayangana,
Na leo sikukuu yenu tukasema leo asante baba kwa kazi kubwa ambayo ulifungua hapa Mildura.
na turagushimiye ku gikorwa cyiza wakoze hano i Mildura.
Mildura tungefika tungekosa wapi tutaingilia,
Yaba utahabaye ntituba dufise aho twinjira gusenga.
lakini tulikuwa najikumbuka baba yetu tufanye nini kwa siku ya Father's Day.
Natwe turibaza ati twokora iki kuri uyu munsi mukuru w'abapapa?
Kumbe tumtafutie ka kitu tu kadogo kenye tutajiweza.
Natuse tukabona dukore akintu gitoya cyane cyane uyu munsi.
Asante baba na Mungu.
Naenda kusemea simu kadi. Tumenunua na simu kadi iko na pesa hizi 35 tayari inafanya kazi, akiweka msimu, simu itaanza fanya kazi kwa jina lake. Na ikaonekana kwa wamama hawa, mmoja alikwisha jitolea atakuwa anamuwekea pesa mwezi wa 10 na 11. Mwezi wa 10, maana mwezi wa 9 ziko tayari, mwezi wa 10 na 11. Alafu asema akienda kushamba kuna megaza mingi kama 45, aweke kanyimbo kwa kule kwa Chris. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Simama mchungaji. Ikintu novuga ati Imana ibahe umugisha, ibahezagire rwose. Mupige makoti, Pastor Gatembo abaombee.
Ninachoweza kusema Mungu awabariki sana. Mufukame, halafu mchungaji Katembo atawaombea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti,
Amen.
Tazama Bwana, ukiishi na watu ambao Mungu wana maono, inasababisha mbingu Bwana zipate kuandika vema.
Yesu girira neza mama no
Bwana, tazama alama hii ambayo Mungu ameenda kuifanya.
hezagira Mwami, hezagira uburonderero bwabo.
Bwana, nimetamka kama vile mtumishi wako, yeyote ambayo iko ndani ya kikundi hiki, ambaye Bwana ya kina mama, ambaye yote ana tatizo, hata siku ya leo kwa alama hii Bwana usimame kwa ajili yake,
Yesu n'abatari twebwe uzurinde babirimbirako.
Izina rya Yesu.
ulitatue, kwa
Dushime
Izina rya Yesu.
sababu Bwana anatazama ni wamama wangapi ambao wako mitaani, ni wamama wangapi Bwana hawawezi kufanya hili.
ubwenge bw'icyo bagiye gukora umurimo wawe Mwami, kandi barushijeho guca bugufi gukora bitegurira ubwami bwawe.
Wamama wamefanya ni kwa sababu Mungu uliwaokoa, wakakujua wewe Mungu, wakajua thamani Bwana ya wao sisi kutuzaa, ndio wametuzaa, wakaona tena katika wao kutuzaa sisi ndio kichwa. Na leo siku Bwana wameona ni vema Mungu waje hapa mbele zako wakikumbuka ya kuwa Bwana umemuweka mtumishi wako mahali hapa.
Amena.
Bwana, nimebariki mikono ya kila moja. Nimeenda Bwana kubariki kazi ya kila moja.
Amena.
Nimeenda kufungua vifungo vile vilikuwa vimefunga maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana, yeyote ambaye ana tatizo lakini yeye amewaza ama hana jibu lolote, uwe jibu kwa ajili ya tatizo lake.
Amina.
Bwana, yeyote ambaye ana shida ambayo Bwana ilikuwa ni ngumu ndani ya maisha yake, iwe ya kimwili iwe ya kiroho, siku ya leo atakutana na wewe Mungu mzima, akiamini, na mimi naamini, akiamini Bwana kuone ndani ya maisha yake, naseme hapa kuna Mungu mwema, aseme hapa kuna Mungu mzima.
Amina.
Asante kwa alama ya kumkumbuka mzazi. Bwana, ni alama mojawapo ya kuwa wameona Mungu mzima ndani yao. Asante Mungu, nazidi kwenda kusema Mungu ufungue milango yote ambayo ilikuwa imefungwa ndani ya wakina mama hapa, na wakienda nje Bwana, lazima sauti yangu kwao, yote ambayo watakaomwambia kwa neno kutoka kwao apate kulipokea na apate kuokoka kupitia jina lako Yesu Kristo, Bwana wa Nazareti.
Amena. Amena.
Naomba Mungu nikiamini, amen.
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 Imigisha iguma yiyongera, iguma yiyongera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa siku hii ya sikukuu ya baba, hatutakosa kuombea baba zetu nao,
No kuri uyu munsi ku bw'abapapa ntabwo tworeka kugenda tudavuga isengesho ku bw'abapapa,
sababu wapate nguvu ya kuweza kukuwa na tulinda ndani ya manyumba zetu,
babone ubushobozi bwo kubandanya baducungira umutekano aho tuba,
kuongoza watoto ndani ya nyumba
gucunga abana no kubaha indero muhira si ikintu coroshe.
sio jambo rahisi kabisa. Ndio maana tuwaache sasa katika mikono ya Mungu wa Baba.
Natwe tubashire mu maboko y'Imana abapapa.
Baba, tu mbele zako tunasema asante na shukrani kwa wote ambayo umeendelea kutenda kwetu, e mfalme wa ajabu. Leo hii tarehe 1 mwezi wa 9 niliona ni sikukuu ya wababa, na ndio maana tunapatikana hapa sisi wa mama baba. Bila wababa sisi hatuwezi chochote. Asante kwa yote ambayo wanaendelea kutuongoza ndani ya nyumba zetu, e mfalme. Wewe ni Mungu juu yao, endelea kuwaongezea akili ili waweze kujua jinsi ya kuweza kuongoza wamama na watoto ndani ya nyumba. E mfalme, wazidishie baraka juu ya baraka, usiwapitie Baba na kuwapungukia. Waongezee nguvu mpya kutoka kwako juu mbinguni, uwafunulie maandiko yako matakatifu ili ipate kuwajaza akili kama vile mtumishi wako alivyoomba eti umupe hekima. Na wababa zetu nao tunawaombea hekima kutoka kwako juu mbinguni, wapate kuongozwa nawe e mfalme. Wasingeongozwa kama vile wababa wa ulimwengu huu, lakini waonekane wababa wanaojazwa na Roho wako Mtakatifu, watembee katika mapenzi yako e mfalme. Usiwapitie na kuwapungukia, waongezee hata siku za maisha yao e mfalme, kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kutenda. Usiwapitie Baba na kuwapungukia. Neema na rehema yako iwe pamoja nasi sote, utububujishie Roho wako Mtakatifu, e Baba, wapate kutembea katika mapenzi yako. Asante Mungu wetu akuitwa na kuitika. Waona huyu adui anaendelea kukokota wengine huko nje, lakini na wababa wote katika ulimwengu tunaendelea kuwaombea, e mfalme wetu, wafungulie madirisha ya mbinguni, presence yako iwe juu yao Baba, wakujue wewe na upendo wako. Waliopotea katika dhambi Baba, waje kwako tena kwa siku hii ya leo, maana wa baba bila wewe hawawezi kuongoza jamaa yao. E mfalme, itakuwa jamaa yenye kuhegahega, lakini pamoja nao waite kwako ili wapate kutumikia katika maisha yao Baba. Asante Mungu wetu akuitwa na kuitika, maana tunapoomba najua wasikia, na yaliyo mema Bwana utaendelea kuyatenda kwa siku ya leo. Ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, naomba na kushukuru hivyo.
Amen. Amen.
Umva wajuruwe, tega amatwi nawe wasiwe. Uwiteka avuga ati nonkeje abana ndabarera, inkimenyanye nayo indogobe ikamenya shebuja. Ari kubwoko bwanjye muragomera ntimuramenya. Umva wajuruwe, tega amatwi nawe wasiwe. Uwiteka avuga ati nonkeje abana ndabarera, inkimenyanye nayo indogobe ikamenya shebuja. Ari kubwoko bwanjye muragomera ntimuramenya. Uwiteka uri Imana ikomeye, imbabazi zawe zihora ibihe byose. Mana yarabye iyo nizera ko nzareba kugira neza kwawe. Mana yarabye iyo nizera ko nzareba kugira neza kwawe. Satani yarahize kwatazaba wenyene, senimuze twambara imbaraga tumurwanye ntawazaduhunga. Satani yarahize kwatazaba wenyene, senimuze twambara imbaraga tumurwanye ntawazaduhunga. Uwiteka uri Imana ikomeye, imbabazi zawe zihora ibihe byose. Mana yarabye iyo nizera ko nzareba kugira neza kwawe. Mana yarabye iyo nizera
Ntacyo muzabura.
Erekeza umutima wawe ku Mana yacu, kuko ntacyo muzabura.
Erekeza umutima wawe ku Mana yacu, kuko ntacyo muzabura.
Erekeza umutima wawe ku Mana yacu, kuko ntacyo muzabura.
Imana nimumwakire n'umwami ugira neza, kuko ntacyo muzabura.
Erekeza umutima wawe ku Mana yacu, kuko ntacyo muzabura.
Bakozi b'Imana, nimumwakire n'umwami w'amahoro, kuko ntacyo muzabura.
Erekeza umutima wawe ku Mana yacu, kuko ntacyo muzabura.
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 Kuko ntacyo muzabura.